Studio, na ninaendelea kukushukuru kama kawaida, naendelea kusema asante kwa wakati mzuri ambao umeendelea kuwa pamoja nasi. Nataka kuambia ndugu yangu, endelea kushare video yetu ili tuweze kufikisha ujumbe ambao tutaweza kufikisha. Kumbuka mimi nakuambia kwamba sisi watu ambao tunafanya media ni sisi tunaendelea kufanya tu ile kazi ambayo tulipewa. Sisi tulipewa kazi tuweze kuendelea kuisukuma. So kwa vile endelea tu kushare video zetu, endelea kutupatia pia like ili tuendelee pia kujisukuma kabisa. Karibu sana mtazamaji, karibu mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Bila kukawia, nataka tu kukuambia hivi ya kwamba leo ni siku ingine njema Bwana aliyoifanya. Na ninataka kukuelezea mambo fulani ambayo ninataka kukuelezea mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Unajua, tuko katika mambo fulani, tuko katika hali fulani, tuko katika kipindi fulani ambayo ninaweza kukuambia kama vile ulivyoona advertisement yetu. Tumekuwa na advertisement yetu ambayo tumekuwa tukipitisha kila mara na tunaendelea bado kuipitisha na tutaendelea bado kuzipitisha as long as tungali katika kipindi cha COVID-19. So kwa hivyo nitaka nikuambia kwamba niko hapa ndani ya studio ili kuweza kukuongelea mawili matatu ambayo leo tutaweza kuzungumzia. Nataka kuambia kwamba endelea bado kujikinga ukitumia maski yako kama kawaida, uvae maski yako. Unajua kuna swali limoja nilikuwa najiuliza sasa hizi maski zinaendelea kuwa kama zinakuwa kama zile nguo za ndani Zinakuwa kama nguo za ndani zenye watu wanabadilisha kila siku. Ni mzuri, lakini tuendelee kuvaa ili tuweze kujikinga. Na for your information ni kama ukiwa unahitaji mask ingine, ikiwa mask zako zimeisha na unahitaji mask zingine, please usikose kucontact The Voice of Winnipeg ambayo iko under Emmanuel Kabila, ambassadeur de la paix. Wako na mask kwa wingi ambao zimepewa, ambao gouvernement imewapatia. So ukizitaka mask kwenda uwaone pale, watakupatia mask. Usikose kwenda kuomba mask kwa sababu mask zitakusaidia kuliko uende ununue. Ni mzuri zaidi uende uchukue mask, watakupatia bure. Tusisahau kutumia hizi services. Na bila kukawia, naendelea kusema tena, karibu watazamaji wetu wa leo ambao muko hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV tunaendelea tu kufanya kazi yetu kama kawaida. Tunaendelea kuwakaribisha wandugu, wadada, wakaka kukuja tufanye kazi kwenye Winnipeg Swahili TV. Na nikiwa hapa ninaendelea kukuambia kwamba mimi sina ubaguzi wa rangi na kabila. Ninakaribisha kila mtu yoyote, ninafanya kazi yoyote ambayo Mungu aliniita nifanye na kazi yoyote ambayo mwanadamu aliniita nifanye. So kwa hivyo ningetaka tu kukuambia hivi mtazamaji ya kwamba leo niko hapa ndani ya studio na nitakukumbusha kwamba lazima kumbuka kusanitize. Sanitize mikono yako, sanitize kila kitu, usanitize ili uweze kujikinga na virusi vya corona. Kwa hivyo ningetaka kukuambia hivi mtazamaji wetu ambaye unaendelea kutufuata, endelea kushare video, usisahau kwenda kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu ambapo tuko pale kwenye YouTube. Tunaendelea kukusukumia kazi nzuri hapa Winnipeg. So bila kukawia ningetaka kukuambia hivi. Kuko namba ya simu hapo mbele. Namba yetu ya simu ni 2. Ukiwa nje unaweza piga WhatsApp ikiwa unaweza weza, ni 1 mbele mabano, unaweka mabano kisha 2 0 4 8 6 9 4 4 6 0. Ukipiga hiyo namba ya simu unaweza kutupata ukaweza kuchangia kwa mada yetu ya leo. Nataka nikwambie mada ya leo ni mada ingine iko tofauti. Mbele nikupatie mada ya leo, nataka kuambia hivi. Hongera sana kwa Emmanuel kujipatia mtoto wa kijana anaitwa Daniel. Emmanuel, naona Mama Tila amemletea kabisa mwingine kijana pale. So kwa hivyo Hongera kwake, mupatie ma likes, mupatie ma fire, eh? Lazima tutangaze vitu vizuri katika community, pia lazima tutangaze vitu ambavyo sio vizuri. So nataka kuambia kwamba katika community bado tungali tuko na kilio cha kiongozi wetu ambaye alituacha, bado kilio kiko, bado kilio kiko, wanaendelea kukusanyika kwenye Zoom pia. Usikose kukusanyika kwenye Zoom ya community. Na pia tunaendelea kuamsha watu au kuomba watu juu ya contribution ya $100 kwa familia, na ikiwa utabarikiwa upate zidi ya $100 basi ni mzuri, Mungu atakubariki. Nataka nikuambie hivi, tuendelee kusupport mumoya hadi mwingine, kwa sababu hatujui maisha vipi yapo. Na bila kukawia, nataka kukumbusha kwamba kesho tuko na mtumishi wa Mungu kutoka Eldoret ama kutoka hapo Moi's Bridge katika county ya Uasin Gishu hapo Kenya. So tutakuwa naye kabisa kwenye Winnipeg Swahili TV. Atakuwa hapa ndani kabisa, atakuwa akituletea kutakuwa miujiza inatendeka. Usikose kutufata kesho jioni, tutakuwa tena ndani ya house. Na bila kusahau on Friday tutajaribu tena tukufanyie, tuko tunajaribu kuleta, tutazungumzia kuhusu financial. Tutakuwa na finance, tutakuwa na mtu ambaye ataendelea kuongea kuhusu finance kutoka Ottawa. So tutakuwa naye kwenye Zoom, tutampa muda aweze kutuexplain namna gani unaweza kujikinga, namna gani unaweza kuchunga uchumi wako, namna gani unaweza kufanya kazi yako vizuri ili uweze kuchunga pesa yako, uweze kusave pesa yako. Hivyo vyote tutakwenda kuviona on Friday. Tutakuwa naye hapa jioni na Papa Adolf Rabson. Tutakuwa naye hapa ndani ya studio, tutakuwa tukizungumzia kuhusu finances. So, na jambo lingine la mwisho, on Saturday tutakuwa na mchungaji Papa Pastor Theo kutoka Winnipeg, Kama mnamuonaka kutoka Winnipeg, pia katika Winnipeg Swahili TV pia atakuwa pale. Papa Theo, Pastor Theo atakuwa pale, ataendelea kukuachililia pia kwa kipindi chake ambacho tunaitwa The Wind of Revival. Ikiwa wewe ni mtumishi na unaweza taka kujiunga na mchungaji, mwambie mchungaji, atakufuata, mtazungumuza, utapata nafasi ili uweze kutoa neno kwa kusaidia watu waweze kupata neno la Mungu. Basi kwa hivyo bila kukawia, mimi yangu sitaki kukupeleka mbali, ila napenda kukupatia kile ambacho Mungu alisema tuzungumuze leo. Najua ulifata neno la leo, najua ulifata wimbo ambao niliucheza. Wimbo wa mtumishi wa Mungu anaitwa Kiande kutoka Kenya. Kiande, acha nikae sasa chini nikuambie. Kiande ni mtumishi wa Mungu ambaye alibarikiwa kutunga wimbo wake. Na wimbo huo alikuwa na maswali mingi akiuliza hivi: wachungaji, wachungaji, tuelezane ukweli. Wachungaji, tuelezane ukweli. Swali lake lilikuwa, ambayo na mimi lilikuja kama swali kwangu pia, kusema hivi: kwa nini mtu akifa? Hiyo ndo mada ya leo tunazungumzia. Kwa nini mtu anapokufa? Kwa nini mtu anapokufa ama kwa nini mtu anapoteza maisha ama mtu anafariki? Lakini inafika mahali kwamba huyo mtu anapofariki watu wote wanamuongea vizuri, hata kama alikuwa mubaya, hata kama alikuwa gwa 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 gwa, watu wanamuongea vizuri. Nimesema simu iko mbele, tutajaribu kupiga simu kwa sababu inaonekana tungefanya link lakini kukawa matatizo kidogo, lakini tutapiga simu ili tuweze kuzungumuza kuhusu hili jambo la leo. Asante sana brother Olivier, nashukuru sana. Nashukuru kabisa, nashukuru. Tuko kabisa kwenye studio tayari na tunaendelea kuzungumuza. Ile ambayo tunakwenda kuzungumuza leo ni hili. Kwa nini mtu, ndo mada yetu ya leo. Kwa nini mtu anapofariki njoo watu wanamsema vizuri? Hiyo ndo swali. Anza kulifikiria hilo swali. Nilisema sitaliongea peke yangu, ila nahitaji unisaidie na wewe, kwa sababu watu wasikie. Watu wasikie kabisa, nao watu wasikie leo, wasikie kwamba sio vizuri Mtu anapofariki ndio wakati watu wanaanza kumutapa, watu wanaanza kusema ni mzuri, watu wanaanza kusema hivi, hata kama alikuwa wa hali gani wanaanza kwa nini? Hilo ndo swali mimi nauliza. Kwa nini watu tunakuwa tunazungumza hivyo? Sasa kunakuwa nini? Kunakuwa swali ya hipokrisi, kunakuwa swali ya upendo zaidi, kunakuwa swali ya chuki zaidi, kunakuwa swali unakuta mtu anapofariki ndo wakati watu wanaanza kuchukua mafoto zake. Miaka aliwahi kuishi akiwa mzima, hakuna mtu aliwahi kupost foto yake kuprofile. Lakini siku mtu anafariki ndo siku kila mtu anaanza kuweka foto yake kuprofile. Eh? Na maybe hamkuwa mnaongea, na maybe hamkuwahi kuzungumza, lakini ile siku unasikia fulani ametoweka, ndio siku unachukua foto unaanza weka kuprofile ya ule mtu. Ile siku ambayo unasikia kwamba amefariki ndio siku sasa ulikuwa na muwinda na deni, ile siku sasa ndio utasema namsamehe. Juu ya nini? Swali langu liko nauliza, kwa nini? Na wakati ambapo tunaishi hatuoneshani upendo, lakini siku ambayo tunafariki ndio upendo unazidi. Why? Mwanadamu, juu ya nini? Nipigie simu tuanze kuongea. Sita interrupt. Ukitaka uanze kupiga simu yako saa hii uanze kuchangia, niko tayari kukuchukua. Niko tayari kuanza kukuchukua kwa sababu sitakaa hapa muda mrefu. Nilikuja tu nikuambia kwamba kwa nini wanadamu huwa tunachunga mtu anapofariki ndio tunaonesha kama tulikuwa tunampenda zaidi. Unaweza andika comment, tutaisoma. Unaweza piga simu yako dakika kidogo tu, unapiga comment, unaonesha reason gani zenye zinatumaga mtu kwamba mtu alikuwa mzima hukukuwa namsemesha, mtu alikuwa anaishi jirani yako, alikuwa na wewe, ulikuwa adui, lakini ile siku anaitwa na Bwana ndio siku wewe sasa unakuwa rafiki. Ma RIP zinakuwa mingi, sijui magani zilikuwa mingi, na wengine hata wanalia, wanafika kwa wakati ya kulia, hata kulia zaidi kushinda hata wenye wamefiwa. Nataka unipigie simu, unipatie kwanza mawazo yako, unipatie mawazo yako, na wewe unipatie mawazo yako. Sijui unafikiriaje? Piga simu ili tuweze kujadiliana kidogo. Dakika moja tu unapiga simu, unaleta reasons zenye zinaweza tuma kwa nini watu wanakuwa vile, na unakata simu yako, kisha tunachangia mawazo. Ukisoma katika Biblia utakuta kwamba wakati Yesu Kristo alipopelekwa msalabani, wanasema wamama walikuwa wengi, walilia ya ajabu, mpaka wale wenyewe walikuwa mpaka wale ambao walikuwa wameenda kumsulubisha nao walilia. Ndiyo Frere Olivier, tumeanza. Unaweza kupiga simu ikiwa utakuwa na contribution yako. Tuko na namba ya simu hapo mbele, unaweza kupiga simu ili uweze kuchangia. Nilisema sitakawia zaidi, nitakuwa tu hapa kwa muda kidogo, lakini kutaka kuweka tu mambo fulani fulani kwa watu, kwa sababu wakati ambapo niko mzima haunisaidie, wakati ambapo nipo mzima haunitembelei, wakati ambapo niko mzima haunipigii simu, wakati ambapo nipo mzima haushughuliki na mimi. Lakini ile wakati unasikia kwamba Baleke ameenda, ndio wakati sasa unaanza kuchukua mapicha zangu, unaanza kubandika kila mahali, ndio wakati inakuwa ma profile zinabadilika, ndio wakati sijui zinakuwa ma emoji za kulia kila mahali. Tunajua kweli ni huzuni, ni huzuni watu kuachana kimwili, lakini sasa swali langu ni hivi, kwa nini wakati ambapo tunafariki, kwa nini wakati watu wanafariki ndio wakati watu wanajaribu kuonesha kama ndio walikuwa wanakupenda zaidi? Kwa nini? Piga simu yako. Naona Pastor Theo anasema amerudi. Karibu sana Pastor. Piga simu yako dakika moja tu, itamsaidia mtazamaji ambaye anatufuata. Mtazamaji ambaye anatufuata, mchungaji, ukishapiga simu tuambie, ama bado nafikiria ni sawa.
Papa Emanuele, tuambie Papa Emanuele, ikiwa kuna sababu unakuta mtu alikuwa bien mubatu, mtu alikuwa fo mubatu. Kuna simu ambaye imeingia hapa bandugu, acha tuisikie. Karibu sana.
Hello.
Halo, karibu sana kwa simu.
Okay, mimi kwa majika, okay, kabla sijaanza kwa majina yangu naitwa Catherine, nataka nichangie kidogo kwa hii mada ya leo.
Ndiyo, karibu sana.
Mimi kulingana na mimi, ile kitu inafanya watu wakati wa mtu amefariki wanaonekana kuwa wanamsemea ule marehemu maneno mazuri, ni kulingana na mimi naona kwa sababu kitu number one, Mungu alitufichika sana sisi wanadamu kitu inaitwa kifo. Na tena kifo kitapata mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke. Sasa ikifika ngambo ya kifo, pale mtu akuwe mzuri, akuwe mbaya, akuwe pasta, akuwe sio pasta, akuwe mwokovu, asikuwe mwokovu, akuwe mpagani wala akuwe kitu gani, lazima sisi wote tutaonja mauti. Na kama sisi wote tutaonja mauti, ndio inatupelekea sasa sisi wanadamu, ukiona mtu anafariki, Pale hata huwezi kuwa na ile nguvu ya kuanza kuongelea ule mtu mabaya, hata kama kweli alikuwa mbaya. Juu unajua nini? Juu at the back of your mind unajua kama kifo itaonjwa na kila mtu, uwe ulikuwa mwokovu ama ukuwe mpagani, ile ni njia ya kila mtu. Ndio unakuta sasa pale sisi wanadamu tunakuwa na ile tabia ya kusema ya kwamba mtu akifariki tunaanza kumsemea maneno mazuri, tunamsemea maneno mazuri. Hakuna hata siku moja yenye unaweza kwenda kwa mazishi usikie wanasema huyu mtu alikuwa mchawi ama huyu mtu alikuwa mlevi ama huyu mtu alikuwa kitu yote kibaya, hauwezi kusikia. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili ni kutuonyesha sisi wanadamu kama tunakuanga wanafiki. Unaweza kutana mtu aligonjeka kwa muda mrefu, hata pesa ya kumwezesha kwenda kwa hospitali hakukuwa anapata. Lakini sasa siku yenye tunasikia sasa huyo mtu anafariki, tutachanga madola na madola kufanya nini ya kumnunulia sanduku. Na japo aliteseka, maybe hata alikuwa anaomba msaada kwenda kwa hospitali, lakini hakuna mtu mwenye alikuwa anamsaidia. Lakini sasa zile tunasikia mtu anafariki, sasa pale ndio tunashuka pale na mapesa na mamichango kubwa kubwa na makamera, tunaenda tunaanza kufilme. Na japo mtu aliteseka kwa muda mrefu, hatukujali. Ile ni tabia yenye iko ndani yetu sisi wanadamu, na ni unafiki. Ile ni unafiki ya hali ya juu. Mimi nasemanga hivi, kama ulikuwa unaona mwenzenu haumpendi kama ile wakati alikuwa uhai, sioni juu ya nini utakuja kumpenda saa zile ashafariki. It makes no difference kama ulikuwa unachukia mwenzenu kama yuko hai, wewe uendelee tu vile. Okay, hata kama hutamsemea maneno mazuri, ile attitude yenyewe ulikuwa unaweka kwake kama yuko uhai, uendeleshe tu na vile. Juu itaonekana kama tuko wapagani sana. Tuko wapagani. Haukukuwa unasalimia mtu wala haukukuwa unaongea na mtu, lakini siku yenye anafariki unaingia kwa Facebook unaanza kutafuta na mapicha zake. Ndio tunaona zinajaa kwa maprofile za watu. Mtu maybe hata haukukuwa unaongea naye, hata hamko mnajua, lakini anajaa kwa maprofile kwa Facebook, wanajaa kwa status sijui nini. Na japo mtu aliteseka for a very long time, hakuna mwenye alikuwa hata anashughulika kumsaidia. Unaona, hiyo ndio unafiki yenye Mungu anapaswa kututoa sisi wanadamu ndani yetu, itutoke kwanza. Itutoke. Yeah. Tukishajua kama kitu inaitwa umauti itaonjwa na kila mtu, tunapaswa kukua. Unaweza kutana hata mtu maybe alikuwa na deni ya mtu. Hiyo siku yote alikuwa tu anamudai, lakini siku anasikia sasa amefariki sasa. Sasa sasa anasimama kwa maziko anasema sasa na ile deni yangu nimeisamehe. So unaona ni unafiki. Lakini pale japo pale kama alikuwa uhai, ukaona mwenzetu ameshindwa kunilipa deni, useme okay, huyu mwenzetu ameshindwa kulipa hii deni, acha nimsamee. Inaweza kumpatia faraja kama akingali uhai. Sasa zile ameshakufa, hata ajui kama umemsamee deni, manake halimwangalii tena. Ulie, ucheke, ufanye nini, halimwangalii tena. Kumbe sisi watu wanadamu tujitafute ndani, tuache matabia za vile wandugu, tujiangalie, tujitafute. Ya, tujitafute kabisa.
Tujiangalie ndani tu, kama uko na msaada yenye unaweza patia mtu akiwa uhai, mupatie. Kama kuko upendo yenye unaweza onyesha mwenzenu kama akingaliki uhai, mupatie. Usingoje, tusikuwe tunangojea watu sasa washaanza washakufa, tunaanza kuwazika ndio tunaanza kuonyesha mazuri yao. Hapana. Ndio mchango wangu ya siku ya leo ile. Okay, asante.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Tulikuwa tunamsikia Mama Catherine ambaye alikuwa anatuchangia kuhusu mada yetu. Nilitaka sasa kuuliza, sijui kama kuna mwingine ambaye anaweza kuchangia. Tumesikia mambo mengi. Tumesikia mambo mengi. Unakuta wakati moja mtu anasema sijui, unakuta mtu anakuambia mie sijui nini. Ya, tumesema kwamba call ni muda kidogo tu. Ya, so kwa hivyo ningetaka tu kusema kwamba ikiwa una swali, kwa nini mtu anapofariki? Acha tusikie swali lingine hapa. Karibu sana mchungaji Pastor.
Oui, Bwana sifiwe mpendwa.
Amena Pastor.
Ya kwa kweli ninasikia sana gisi mama Catherine anasema kabisa, niko upande wake sana tena. Unajua hii jambo inabidi tuiache kabisa,
Ndio.
inabidi tuokoke na tubadilike, kwa sababu mimi kwa kweli ndugu yangu, mimi nimekuja kujikuta ya kwamba haunisapote kuvyangu na mimi sitakusapote kuvyako.
Ndio.
Atukaa upende usipopenda, njo principe nilishakamata ile, kwa sababu nilishakuta ya kwamba mwanadamu atumainie mwanadamu alainiwe kwa kweli. Ukinisapote na mimi ndakusapote.
Kweli.
Na kitu kingine ni kwamba kitu ambaye kwanza mimi nasemaka hivi, watu kama mtu amekufa watu wanaanza kumutapa ni kwa sababu banakumbuka mazuri tu, hawakumbuki mabaya.
Ndio.
Banona se huyu mtu hatutamuonaka tena, alafu wanaanza kumbuka se huyu mtu alinifanyiziaka hiki, yule alinifanyiziaka hiki, habataona mabaya. Unajua wakati mtu anapofariki, na hii jambo mimi nasemaka kama si wa pastere, tunapaswa tufanye hange wakati tunahubiri kumaziko, zaidi kuma mabilio, tuseme huyu mtu tutamuonaka mbinguni. Ile neno siipendake.
Ndio, ndio. Ndo mwimbaji aliimba aseme kuweka pema peponi. Unaweka pema peponi, alikuwa mwizi twamjua, weka pema peponi. Alikuwa na wake 10, weka tena peponi. Sijui nini, weka pema. So
Juu maisha ya mtu ya siri ni Mungu ndio anajuaka.
ndio.
Batu hawajuake wanaona tu ya yuluyulu, lakini hawajue maisha mtu alikuwa naishi ya kindani ya kujificha ficha. Unaona kwa mfano, unaona leo tuseme nipane mfano kwa mfano mizisie wa Kongo tunaweza sema mwenyewe tunajulikana sawa Koffi.
Ndio.
Utaona kwa kilio yake watatia miziki ya Matusa Mwele, banatia miziki ya miziki ya mkubwa Salomo mkubwa, banatia miziki ya Aksanti Lufungulo.
Ya gospel.
Sasa kuliko batie, mimi najiulizaga kuliko batie miziki yake yenye alikuwa anapendaka,
Yenye alikuwa anatunga mwenyewe.
yenye alikuwa anatunga mwenyewe itie kumazishi yake. Yaani mimi najiulizaga kwa nini na mie mtu sana kufaka na kwaka wa bien. Mtu sana kufaka kwa wa bien. Ndio maana tuko tunasema tupendane wakati tungali hai.
Ndio.
Tupendane wandugu. Tupendane.
Ndio.
Mtu mwenzako akikwambia sema nisaidie, msaidie. Na ujue ya kwamba hii kusaidiana ni kusaidiana. Wakati ulikatalaka kunisaidia na mimi siwezi kukusaidia.
Ndio.
Ile ni kitu ambaye watu wanapaswa tia mkichwa yao. Wakati mimi nakulomba msaada, unajua juu wanadamu kazi yao ni kwamba Anapenda bamusaidiake me apende kusaidia watu wengine. Ni kusema ya kwamba tusaidiane wakati tungali hai, tuungane mkono wakati tungali hai. Hapana saa banaona seno iko exam, banaona seno kiongozi wa nini haiko. Oh no, tulisemaka hii televizio tunaipendaka. Hapana, jo saa hii mwenye anaweza kushindwa hata kushare video ya Swahili TV.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Kushare tu. Saa hii unaweza we mwenye uko unanifuata unashindwa hata kuitia nini. Mie saa hii nimeitia nini banaita nini video nini pari sijui mnaita namna gani.
Watch party, watch party.
Yeah, iko very easy, unaitia tu na watu wengine wanaifuata. It's very easy, lakini inashindwa mtu, inashindwa mtu wakati tungali hai.
Ndio.
Mimi nishaogopa watu wa ndugu, nishaogopa ba. Kuko wengine hata banakritika kama pastere, no ba pastere me sana kufa, sana kufa bataita ba pastere. Muite ba pastere bafanye mkutano ya nini baongozi. Me wakati yenye iko hai hata kuingia mkanisa sasa problem ni shida. Mungu atusaidie. Njo contribution yangu ile.
Asante sana mchungaji. Asante sana kabisa kwa hiyo pointi yako. Tunaendelea kuzungumza. Naona kuna watu wamesema aseme tupige simu fupi fupi, tusipige mrefu. Kuna watu wanataka kupiga pia simu. So tuko tunauliza swali letu ni kwamba mada yetu ya leo ni hii: kwa nini mtu anapofariki njoo watu wanasema vizuri kumuhusu? Kwa nini wasimseme jinsi alivyo? Papa Olivier, piga tu kwa simu, piga tu kwa simu ili uweze kuchangia. Tumejaribu kupata hiyo nini kidogo, nimejua tu itakusumbua, lakini unaweza piga kwa simu ili uweze kutupatia mawazo pia, kwa sababu tuko tunajaribu kuongelea hili jambo. Tuko tunajaribu kuongelea hili jambo. Huyu mwimbaji wa Kenya, asante sana. Acha tusikie tena. Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV na hongera. Hongera sana papa.
Oui, hello.
Halo, hongera sana, hongera kabisa na karibu kwenye Winnipeg Swahili TV.
Asanteni sana kwa kazi unaendelea kuifanya ya mtangazaji Baleke na visionia wa Swahili, Winnipeg Swahili TV.
Kabisa.
Tunasikia leo tuna mada mazuri, tuna kichwa cha neno mzuri sana cha kuzungumzia ambacho kinasema kwa nini mtu watu wanampenda, watu wanamtapa akishakufa, lakini wakati alikuwa mzima wanamdharau sana.
Ndio. D'accord.
Sasa mimi nitaanza kwanza, tuonze kwanza neno kulia, kwa nini watu wanalia? Na batu wali yake kubilio yote kwa ile kilio na kutaka mtu kama alishateseka mu maisha, wanaanza hata muombea Mungu tosha sasa hata nafsi yake kudunia aende tu pumzike mahali pema, kwa sababu ameteseka na magonjwa. Sio watu wote ambao wanaliaka sana. Kwa mtu kama alipata kama ni kansa, ushaona mtu anamaliza miaka 2 3, mtu anamaliza mkoma karibu miezi 3 yuko kule, si wanaanza muombea kifo. Hata kulikuwa hapa kwa sheria nyingine mbali hapa Canada, wanaanza mtu anafika tu, wanauliza familia, mnamuua nini? Mtu tumtoshe kudunia mbali, maumivu imepita, tumtoshe kudunia ama tufanye namna gani? Sasa kuna kwa mtu mwenye kama alikuwa shingia maumivu kama hayo, inaweza kuwa mzuri anamwambia basi Mungu chukua tu nafsi yake pale kumwacha tena kuteseka hadi ile. Kama vile Yobu bibi yake alimwambia mbona umeteseka sana, acha tu Mungu akupokee tu kabisa, akubebe tu, kwani mateso yamezidi. Hapa najaribu niko Christian Channel, nitajaribu kuongea nikitumikisha maneno ya Kibiblia, kwani hata mimi ni Mkristo. Sasa kulia inatoka, watu wanapendaka mtu akishakufa mara mingi, kwani iko nature, sijui watu ite namna gani nature, sijui kwa Kiswahili kama mtanisaidia hapo nipatie neno mzuri, nature yetu tunaweza sema nini kwa Kiswahili? Iko tabia yetu, iko utamaduni yetu, sijui. Kwa kiutamaduni yetu sisi wa Bantu tunakuwa tuna hiyo tabia, wakati mtu wote anakufa sherti watu walie, kwani tumempoteza mpendwa, mtu ambaye alikuwa hatutamuona tena, hata mapasteri watakia ubiri tutamuonaka mbinguni, haiko kila mtu atendea mbinguni, so batasema tutamuonaka, lakini tutamuonaka ito na kuna tunampoteza physically, hata muona tena kwa makartie nafasi nyingine. Hiyo uchungu ya kumpoteza mmoja wetu inakuwa kinaacha watu wanalia. Sasa mimi kenye nataka kazi hapa mfano sasa ni hypocrisy, unafiki. Watu wengine wanalia mtu kwa unafiki.
Kwa kusema kweli hawakukupenda, kwa kusema kweli hawakupenda kukusaidia, kwa kusema kweli hata wengine mioni mwao wanaweza furahi hata mtu akiondoka, lakini wewe unafiki kwa ama unaona group ya watu wengine biko wanalia, naye analilia mwa wale wengine. Gizi wengine biko wanalia, kama na mie silie, bataona mie njo akose mulozi, mie njo akose mchawi, mie njo akose nini, naye analilia tu mwa hiyo kundi ya watu wengine, lakini muroho yake ndani hiyo uchungu haiko na feel saa vile vitu vingine mwenye umepoteza mtu wako wa rafiki. Hata tukiingia kukilibilia vitu kunapitika hapa community yetu hapa, huko unakuta watu wengine uweza wanafiki viko ndani kule, ndio maana si wengine unakuta unaangalia unachungulia unakuta wanafiki wengine wamekaa hapo, ambao mtu ambaye ameenda walikuwa wampenda hata kidogo, walikuwa wenye kumpiganisha kila siku. Sasa sisi tulikuwa karibu tulikuwa tunajua, lakini leo wanalia, wanaita larme de crocodile, maana machozi ya unafiki, wanaingia huko wanaanza yeah, yes.
And that's the question. Hiyo ndo swali sasa. Hiyo ndo swali.
Hiyo unafiki hiyo tuotoshe hiyo unafiki ya kwanza kumlia mtu, kumtupia maua akishafariki, lakini wakati alikuwa akiwa mzima, hata kopo ya maji hujawahi mpatia, hata phone call haujawahi mpigia, hata unamwona kwenye line, kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, unaona ndugu yako yuko line, unaona Baleke kwa line, lakini amaliza saa moja mbili, hata jambo ama salamu, bwana Baleke mnaendelea huko hivi, habari ya jamaa, habari ya nini, hakuna.
Rafiki. Ndio.
Hiyo upendo haikuwa, lakini gisi wa kwanza ambaye alintervenir wa kwanza alisema mtu kabisa unaona salamu na muhimu, lakini sasa sana kufa profile picture mwaratia mafasi yote kwa Facebook everywhere, kwa WhatsApp manini manini reposa peni nini, mnaenda iba maface mafoto, bana kwambia tafuta foto ni banaka naye kama ulikuwa unamjua, tuoneshe foto yako wewe naye kwa mlikuwa naye kama ulikuwa nayo hana hata moyo, ande ba mafoto ya profile alikuwa shatia mwenye alikufa, ndio naona hii ndio machozi ya unafiki.
Hiyo ndo. Aha. Zinakuwa kuma picture kila mahali. Ndio.
Una comprendre? Sasa kwa kumalizia, kwani watu ni wengi sana mimi nataka kumalizia nikisema hata Yesu pia alilia wakati alijiwaka Lazaro.
Ndio.
Lazaro ameacha Yesu naye ile walishukwa na hiyo uchungu, na ndio wanasema verse ya kidogo sana, Jesus pleura.
Yes. Hiyo pointi ya Lazaro kabisa.
Lazaro wakati alisikia kama kifo kimemchokelea Lazaro, hata Yesu pia alishukwa na uchungu. Yesu mtoto wa Mungu, yeye pia alifanya nini? Alilia. Ndio iko nature yetu si wanadamu kufanya nini?
Alilia, ndio.
Kulia.
Kwa sababu mwili unaachana.
Sasa ya kwani mwili inaachana, kimwili tunaachana. Sasa ya muhimu tupendane tukiwa wazima, aimons-nous vivants. Hiyo chapter sisi tumeianza tokea zamani. Watu ambao wametoka kutufuata mbele kwenye Voice of Winnipeg, tulikuwa tunafanya hiyo kitu mara mingi kwa kila mwisho ya mwaka tunafanya kitu tunaita Voice of Winnipeg Award. Ilikuwa inakuwa le 31 ama tarehe 1 ya January ama 31. Ni kuwashukuru watu ambao walifanya mambo ambayo yameonekana kwenye community yetu.
Kwanza hiyo jambo inabidi usiliache bwana, inabidi liendelee.
Tulikuwa tuna no, tutaendelesha, tunataka sio tuifanye kuwe big, kuwe kubwa.
Ndio. Ndio.
Tunataka ma initiative ya watu wengine wakuje wajiungeunge nasi, tufanye kitu tunaipatia jina Aimons-nous vivants, tupendane tukiwa wazima.
Ndio.
Shukuru mtu kama alikuwa anatenda kitu kizuri. Ndashirika hapa anasema bwana, radio ambayo tumefuata, matelevisheni tumefuata kwa mwaka mzima ambao umeanza kama vile mtoto mchanga bila experience, ameanza kwenye zero mpaka na koma, tuko namuona ni bwana Baleke na Winnipeg Swahili TV.
Ndio.
Nikisema hivyo, oh, Kabila anasema mubaya nini, mambo kama hiyo. Ndio watu wananifuataka, unaona wananipiganisha kwa mambo kama hiyo. Tunaangalia huyu ametoka wapi, ameanza vipi, tunaona umeanza from zero, from scratch mpaka kwenye umefika leo.
Kabisa.
Tunasema kama sisi kwetu TV ya kwanza kwa hii mwaka inakuwa Winnipeg Swahili TV, ndio imetuconvince kabisa.
Kabisa.
Tumeona gisi ameamka, gisi amezaliwa, ameanza kutambaa na tembea na mpaka anaanza kukimbia.
Ndio.
Huyo mtoto kweli tumemuona gisi ameanza, ndio TV ya kwanza yetu ambayo tunaweza kusema.
Ndio. Nakataa kunisapoti bwana, nikikufa ndio mtakuja kwangu. Musapoti bwana, mshee bwana.
Hapana, sisi nikisema hapa mwisho wa mwaka ndio mambo ya kusema sasa hiyo bwana, unasikia? Ndio.
Mshee bwana, mshee bwana.
Ndio, na tushare na kushare pia mavideo.
Asante sana.
Basi mimi kumalizia, tupendane tukiwa hai, lakini hiyo kulia kumaliza, nataka maneno moja chache.
Ndio. Yeah.
Sisi Wakongomani zaidi sana. Utakuta mtu SL2 kwanza Afrika kwenye hakuna dawa ya bure, dawa ya Afrika ni ya kulipa.
Ndio.
Utakuta mtu amekufa na mgonjwa anaweza tunzwa hata dola 50 ama dola 100.
Imagine.
Lakini baada fanya kilio ya dola 2000, 3000 ama hata 2000 ama hata 5000.
Sanduku kwanza, sanduku ni ngapi?
Sanduku hiyo pesa unakuta mtu anatoka familia moja, ulikuwa unajua mtu alikuwa mgonjwa, alikuwa kwenye hospital, hata mkate wa kumletea, hata kumtembelea kukuja, lakini kununua serikali unakuta mtu anatoa, mimi nitanunua serikali ya dola 500 mimi peke yangu. Mtu alikufa na mgonjwa ambayo kama ilikuwa operation angemuopere dola 100 ingelitosha. Sasa hiyo upendo tunaonyesha kwa wafu, kwa nini tunapenda wafu kuliko watu wakati bado wako hai? Hiyo ndio swali tunapaswa kujiuliza, tupendane.
Kwa sababu ukiwa hai unaonekana competition kwake. Sasa wakati unatoka ni kama anafurahi.
Uko competitor exactly.
So
Uko kama competitor, wakati unatoka anakuta mmoja ameanguka, iko sababu mko kwenye line mko nakimbia. Huyu mwake toka anaanguka chini, wengine wanakiendelea, huyu amebakia.
sawa.
Competitor wanaenda wanapunguka.
Wow.
Sio hivyo, tunapaswa change mentality. Kila mtu yuko na kipaji yake.
Mtazamaji, endelea tu kujifikiria, endelea kujifikiria kabisa.
Kila mtu kuna kipaji yake na uti wake. Baleke hata tunampiganisha hawezi kuwa Baleke usifanye Winnipeg Swahili TV.
Ndio.
Swahili TV kwa vision yake Mungu alimpatia na maoni yake, na Mungu hata tunampiganisha namna gani, hiyo nyota ni yake, hawezi kumnyang'anya. Hawezi kuwa anapiganisha Voice of Winnipeg, hawezi kuwa Voice of Winnipeg. Hiyo nyota na itwala na vision ilikuwa na mwenye Mungu alipatia hiyo. Ili tupendane tukiwa wazima. Competition kama itakuwa inaweza kuwa memkadri nyingine ya mzuri, kama Baleke anajenga, kama Kabila anajenga Voice of Winnipeg, Baleke anatia mimi sitafanya ya French naweka ya Swahili.
Kabisa. Mimi nafanya ya Kiswahili.
Hiyo ndio competition nataka. Hapana kuja kumpiganisha ashindwe ashindwe ashindwe, hapana. Wewe sema yeye anapita hivi, acha mimi nipite nyingine nje yangu, tutumike mu parallelism, tuko naenda munjia moja, direction moja, tuko nasaidiana.
Kabisa.
Naachia watu wengine nafasi, nimesema mengi na asante sana kwa huduma ambayo unafanya.
Asante sana. Asante sana. Ndio.
Mungu aendelee kukubaraka tu, kukubariki huko, na tunaendelea kufuata kutokea hapa manyumbani kwetu.
Kabisa kabisa.
Na
Tunaendelea kupokea simu. Leo nimesema sita, tunaendelea kupokea simu watazamaji.
asante.
Tunaendelea kupokea. Piga simu yako, leta mawazo juu ya nini wakati uko hai watu hawakupendi, lakini wakati unakufa unajaza maelfu, maelfu. Sina ndugu. Nakumbuka mwimbaji wa nani? Mwimbaji mmoja wa Bukavu kama ni Goma, Sina Ndugu ndio aliimba wimbo mmoja inaitwa ya Sina Ndugu. Sina Ndugu alikufa, alikosa hata pesa mpaka alienda kwa wapastere wakamuima, wako wanamwambia tutakuombea. Wakati anaenda kuwa ndugu wanamwambia hatuna pesa, nilikuwa na pesa nimeenda Dubai sijui nini ziliisha. Lakini siku alikufa wale wale watu kila mtu akaanza kusema mimi gharama ya mazishi mniachie, mimi gharama ya magari zote zitabeba mimi nda. Wanakuambia mpaka waaskari wenyewe hawakuwahi kumheshimia, walisimama kwa barabara. Swali ni hivi, kwa nini wandugu wakati mtu anatoka katika mwili ndo kila mtu anajaribu kuonesha upendo wake? Kwa nini? Piga simu tusikie. Tushasikia tayari mawazo mingi, mawazo kutoka kwa watu. Nasema piga simu yako, leo ni siku ya simu tu. Changia mawazo, comments. Kuna niliona Pastor Moise alisema sasa ni yani mtu akilike na wewe David ulike, akikulaikia leo na umlaikie. Na hiyo ndio spirit ya nani ya maisha. Nikune na mimi nikukune, ndio vile wanasemaga, aseme mkono mmoja hawezi vunja chawa, kidole moja hawezi vunja chawa, lazima kusaidiana. Wakati ambapo tuko bado tunaishi tusaidiane, sio kwa sababu nikishalemewa ndio naanza kuja sasa sasa, oh, nilikuwa nakupenda, nilikuwa nampenda huyu kaka, nilikuwa nampenda huyu dada, huyu mama alikuwa mzuri. Kwa nini unataka kuonesha kama amekuwa mzuri na tayari hayupo? Tafadhali, siongei mtu, lakini nilipenda nilete hii mada ili tuweze kuiongelea, tuweze kuifikiria, kwa sababu kuna vitu ambavyo tuko tunavifanya havistahili. Kuna vitu ambavyo tuko tunavifanya kama wanadamu havistahili kuwa kabisa ku wanadamu. Mungu ametuleta tubadilishe, tubadilishane. Nataka kukumbusha kwamba uko kwenye Winnipeg Swahili TV. Ikiwa bado ngali naniona kama vile Emmanuel alisema, ni kwa sababu Mungu alinipatia ile neema. Gurudumu na ikokota peke yangu. Ile siku Mungu atakugusa. Asante sana. Tuna simu ingine naingia hapa, hata tusikie. Karibu sana brother, karibu sana huko kwenye Winnipeg Swahili TV brother Olivier.
Asante sana ndugu yangu, unafanya kazi nzuri sana huko kabisa, na hii na vraiment na hii mada vraiment ni sujet mwa mzuri sana.
Nashukuru kaka, nashukuru kaka kwa kuendelea kunisupport pia. Ndio.
Unajua inaosetushi bakongole ewa upendo ndio tukwake nayo. Mwingine anaweza kuwa ni initiative ya mzuri, pale usapoti, unaenda nyuma unaanza msalire, unaanza haribisha huku na huku, pale usapoti ndugu yako.
Kabisa. Ndio.
Na kama mtu anakufa, na Wafransa wanasemaka aimons-nous vivants. Ndugu yangu Emmanuel alikuwa anasema hivyo. Na tupendane na tungali wazima.
Wazima, ndio.
Na unaona mwingine ano mimi ndaleta example ya president wetu mwenyewe alituacha dernièrement, nilikuwa tumika naye mu executive.
Ndio. Ndio.
Alikuwa mtu mwenye sasa tufama election, alikuwa na vision ya kuleta communauté pamoja, unaona.
Ndio. Ndio.
Na mimi nakumbuka tulikuwa tunafanya recensement, mimi nilikuwa naenda kwa Kongole wa mingi, maana personnellement nilikuwa nafanya recensement, na mimi ndugu yangu kuja kwa communauté tujenge pamoja, l'union fait la force. Akamwambia ile vita wa Kongole mimi sipendaki, na comprendre, mimi sikuli wa Kongole, lakini naomba kama ukiesa vile communauté itaendelea, unaona.
Ndio. Ndio.
Na ule mtu akikuwa na shida, yeye ndio wa kwanza kutuma email communauté idiffuser email yake.
Sasa nasema wewe unakatala kujoin community, unakatala kukuja tufanye kazi pamoja, lakini ukipata shida unataka community ikuye kusaidie, na kama community haikusaidie unakuwa muhali oh, wakongole wakunisaidie.
Ikusaidie, yes.
Nilifuata mahubiri mwa sio kama ni Emmanuel ndio aliposte ku Facebook ya ndugu mmoja alikuwa anasema hakuna Kongole mataingiaka mbinguni.
Yeah.
Mimi ile ilinichekesha ile mahubiri, basi alisema hakuna Kongole mataingia juu Kongole tunakuwa basi ya roho mubaya, tuko na fitina, tuko na chuki, hatupendaniane. Unaona? Na unaona mtu akishakufa, ndio watu wanapata mapenzi na kia sasa. Oh, mafoto alisema mafoto inaanza ingia kwa Facebook, ma WhatsApp profile zina changer, mabitu ina changer. Unajua sasa umu mtu sana kwa ngali mzima, hakuna mtu anakuwa anamjali, hakuna mtu anakuwa msupport.
Ndio.
Unaona? Na wale wenye wako na support ndio wanafanya mafuyo mingi kwa social media kuonesha kama wana mapenzi mingi sana. Lakini inabidi tujue jinsi ya kupendana tungali wazima.
Ndio.
Na Papa Pastor Theo alisema kitu ya lazima pale. But mtu mwenyewe akusupport na wewe usimsupport.
Ndio.
Unajua ndugu yangu Baleke, kitu yenye inaleta unhappiness ya kwanza mu maisha ni expectation.
Kabisa.
Ukifanyia mtu kizuri, unaona aminia kama naye atakurudishia vizuri, unaona. Lakini mara mingi ule mtu ule mwenyewe ulifanyia kitu kia mzuri, hakurudishia kile kizuri ndugu yangu.
Ndio.
Ile Mungu ndiye anakulipaka a partir ya mtu mwingine.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Unaona? Sasa basi wanasema inabidi kujua kusupport wale ambao wanakusupport. Unasema okay, huyu mtu fulani anasupport na mimi ndamsupport. Kwa hiyo usijiletee pressure ya bure tu. Unaona?
Ndio.
Lakini inabidi tunabadilika kwanza kujua kusamini wengine na wangali wazima, kuunga wengine mkono. Unaona ndugu yako Ngola alifungula kampani kake, iko anatengeneza majinsi wake, iko na radio yake pale sasa vile wewe kujua kusupportingana.
Ndio.
Kujua kuleta okay, Mbaleki ndio kufanyia, niko sponsor, ndio leta kitu kuchapa television yake.
Ndio. Yeah.
Kujua kusaidiana.
Ama unaweza nionyesha hata kwenye ndaenda nisaidike.
Exactly. Mimi nabiko napana ma grant for small businesses.
Yeah. Unaona?
Acha ni ndugu yangu aende pale, mlango uko wazi pale.
Ndio. Nashukuru sana Emmanuel.
Na
Emmanuel anakuwa anafanya hiyo kazi haraka sana.
ndio. Na ile nasaidia sisi wote tunaendelea mbele.
Kabisa.
Lakini sisi tutakuwa na mentality ya bakongole kwa nini juu mimi siendelee. Wane mwingine wote asiendelee.
Hiyo ndio I think hiyo problem.
Unasikia? Juu mimi niko chini, mwingine asiendelee. Japo haiko vile. Unasikia?
Na ndio kitu tuliongea juzi kabisa.
Ukipata opportunity ndugu yako aendelee, saidia yeye.
Tuliongea juzi.
Support ile small business yenyewe ilianza ya ndugu yako. Unaweza cha ndugu yako Kongole uko na produit yenyewe iko safi vile vile utaenda tafuta mu mall fasi nyingine. Utaenda tafuta fasi nyingine kwa kulipa bei kali nje, bora tu usaidie ndugu yako. Ndio maana unaona hapa kwa Kongole hatuna restaurant ya kabambi, hatuna mama boutique. Hapa juu pengine walianzaka zamani na bakaishue. Jua nini Kongole mwaenda auzie fasi nyingine kia saidie ndugu yake.
Imagine.
Yeah. Mungu inabidi tunabadilika.
Kisha siku anakufa tunayala na magari na manini.
Chini anakufa yaya, mimi ndauza masoda kilio.
Eh? Oh, that is it.
Papa, baba alikuwa anipiga story, sio kama ni kweli Kiliba, alikuwa anasema kulikuwa papa mama mwenyewe, bado mkarti watu wakifisha, yeye alikuwa anaenda kukilio, alikuwa anatuma tu masoda, anatuma soda, kazie 10 ya soda.
Yeah.
Haendake kubilia wengine, yeye anatuma tu masoda.
Eh. Eh.
Na siku moja naye mtoto wake akakufa.
Naye batamtumia.
Naye kartia mzima ikauza masoda, wakamtumia tu masoda.
Yeah.
Hakuna mwale ndani naye kwake. Akaelewa kama mtu ni watu,
Kabisa.
inabidi kushirikiana, inabidi kusaidia. Hakuna mwanajieneza na maisha yako kidogo sana ndugu yangu Baleke.
Kabisa.
Tuko na muda kidogo tu hapa duniani. Inabidi tunajua kuishi vizuri, inabidi tunajua kuthamini wengine, kuheshimia wengine na kusapoti wengine. Usichunge Olivier akufe ndio useme bwana nilikuwa napenda ule kaka. Usichunge ndugu Baleke aende kule sema vraiment tuningiwaga tena msupport Winnipeg Swahili TV.
Ehe. Ndio
Na japo iko hapa leo au unafanya sambla.
uanze kuongea. Ndio, hiyo ni ukweli papa, unaongea kabisa.
Yeah.
Yaani
Ndio ile ndugu yangu ni kujua kusapoti wengine na kushikana mkono.
kuna jambo lenyewe madame aliongea akasema hivi, unakuta watu siku ya mazishi na makamera wanakuja na mafoto wanaanza kushika. Sasa kitu gani unaonesha rest in peace? Kwa nini? Why?
Na Ile point mzuri unasema ndugu yangu bana, kitu kingine mimi sielewake.
Eh?
Pourquoi watu wanakamataka mafoto ya maiti banaanza iposte kwa Facebook juu waone kama lino kilio ama inakuwa kuonesha nini?
Eh? Unapostia kwa Facebook. Why? Hiyo tabia mbadilishe wandugu.
Hiyo tabia mbaya ile bandu.
Tabia, hata mimi sipendi hiyo tabia. Eh?
Unaona mtu anakamata selfie na maiti, anafika mbele ya sanduku anakamata selfie kisha anaiposte kwa Facebook, unajiuliza iko naonesha nini?
Unaposte. That's shame, that's shame man, that's shame. Si mzuri. Sio mzuri.
Ah, inabidi tunabadilika ndugu yangu, inabidi kabisa Pastor Theo anafaa convention ya kuombea community mzima.
Asante sana Olivier, nashukuru sana kabisa.
Asante ndugu yangu. Yeah.
Ema, Mungu akubariki. Nashukuru sana na nafurahi sana kwa kuwa mnatusapoti, mnatuweka kama vile tunasemaka, mkituona tunafanya kitu kia hii, support, share video zetu, kwa sababu hii siku tuko tunaziongea, kuko siku mtazitamani, eh? Kuko siku mtasema ah, fulani angekuwa hapa. Tuko wapita njia, sote ni wapita njia.
Kabisa, kabisa. Na baende ku YouTube na ba like kule ku YouTube nako.
Yeah, unaona?
Ndio kaka.
Pita, fanya, salimia, tupatie matru, tupatie manjia kusudi tuendelee. Eh? Hapana kuchunga nikishazikwa ndo naanza kusema yule garso alikuwa hivi, yule baba alikuwa hivi. Hapana. Tafadhali tuache hipokrizia ya maisha. Asante, Mungu akubariki. Tunaendelea kuongea. Ikiwa uko na swali sitakufungia, bado naendelea kukupatia nafasi. Kwa nini unapoenda kuzimu, unapopelekwa, kila mtu anakuwa RIP, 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 RIP? Nauliza, inakuwa ni kufurahi kwa sababu ulikufa ama vipi? Unaweza kuniprove different, unaweza kuniprove wrong. Unaweza kuniprove wrong. Unaweza kuniprove wrong ndugu yangu, ikiwa wewe unapenda kwanza mtu aende ndo aanze kuonesha uzuri wake, you can prove me wrong. Kuna comment hapa ambazo naweza kuzisoma, niko na ma-comment fulani fulani ambazo zimekuja hapa. Comments ninaweza kuzisoma, nimepata comment kutoka kwa Pastor Theo, anasema yes, unafiki unasema kweli, unafiki, unafiki, unafiki. Unafiki ni mojawapo ya mambo ambayo yanatuua. You try to pretend kama unampenda mtu kumbe hata haumupendi. Lakini ile siku anakufa ndio unaanza kufunga vikwembe mukiuno, unaanza kutoa mamachozi zenyewe hazikuwaki, kumbe ni hypocrisy ndio iko na kumaliza. Mungu atusaidie sana. Siku moja tunaweza kosa mbingu, tutalungula kwa sababu tuko tunafanya hypocrisy. Nipende tupendane. Daniel ndo aliimbaka wimbo ya Yerusalemu aseme tupendane. So acha niangalie comment nyingine kutoka kwa Pastor. Alisema unasema kweli juu ya unafiki. Alikuwa Pastor Theo alikuwa na comment. Mama Katerina akasema ndiyo Papa Emmanuel, kichwa cha neno pale ni unafiki tu. Mungu atuhurumie sana. Ukweli ni kwamba unafiki unatujaa. Wakati mtu anafariki ndo wakati sasa unaona watu wanajaa. Mtu anahitaji $50 unashindwa kumtumia, lakini siku wanakuambia amesafiri ndio siku unaanza kwenda kutoa pesa yako yote ulisave kwa account, unaanza kuambia msijali, mimi nitanunua kila kitu. Kwa nini? Why were you waiting for? Ulikuwa unachunga nini? Ha? Ni aibu sana huko nakuta tuko na kiongozi wa community wako anatulilia kila siku tutoe masandolari na tunalala tu manyumba tunanyamaza kimya. Wandugu. Eh? Ni vitu za haya sana, ni vitu za haya. Tufanye kazi, tutowe, tusaidie. Kama ulimupenda, ulimupenda, mutolee basi tuone ile upendo. Sisi tuko hapa juu ya kubadilisha tabia, sisi tunabadilisha behavior. Tuko hapa kuchonga kabisa, kunoa. Hatuingie maisha ya mtu, hatuingie maisha ya mtu, lakini tunasema ukweli wa mambo, namna gani tunapaswa kuishi. Tupendane tu wa ndugu, tuache unafiki. Ubarikiwe Papa Emmanuel, hivyo ndo Pastor Theo anasema. Mama Catherine akasema tena amena Papa Emmanuel, ubarikiwe kabisa. Tuko na comment pia kutoka Minnesota kwa Brother Daniel, anasema communauté congolaise iko tabani sana, tunajuana. Unasikia vitu kama hizi, nilikuwa nafikiria maybe ni Winnipeg peke yake, kumbe kila mahali Wakongomani tuko na aibu. Shame on us. Tuko na aibu Wakongomani, hatuna hata haya mahali kote. Mi niko na shangala, mi nashangala hata niwaambie wandugu, huwa tunakuwa katika vikundi vingi vingi vya WhatsApp.
Vikundi vingi vya WhatsApp unakuta mnakubaliana jambo kama watu, mnakubaliana jambo wanaume wazima $100, mnakubaliana $100 $100, baada ya miezi 3 hakuna hata mtu anajitahidi kutoa ile $100, na tunapata pesa zidi ya $100. Tafadhali wandugu, tubadilike, tuendelee kubadilika kidogo. Tunasema ukweli kabisa, lazima tutasema ukweli. Wakongomani tunazidisha, tuko hapa kubadilisha. Kama tungekuwa hata na wazungu tungewakokota masikio, lakini kwa sababu sisi tunakuwa mfano mbaya sana. Unakuta mkongomani kuliko asapoti ndugu yake, kuliko aende alete kitu kitasaidia community yao, anaanza enda aleta kitu asaidie zingine makabila na ndugu zako wako pia. Hiyo ni tabia mbaya. Kisha siku nakufa nataka wao ndio wakuje wakunyangulie masanduku waende wakuziki. Kwa nini? Kwa nini? Jiunge kwa ndugu zako pia, jiweke kwa ndugu zako. Hapana kuanza kujiweka kwa ndugu wenyewe wako. Ndio mimi nakuwa nasema hivi, aseme nani baba Mwanda alikuwa anapenda, alikuwa anasema hivi, aseme uko unanivimbia, mimi ndo ndanyangula, mimi ndo ndachimba kaburi. Mwanamke uko pale kulia tu, mimi ndanyangula nda sanduku ndaenda na chimba. Unaona, utajitoa msanduku peke yako uende ujichimbie. Tafadhali tubadilike. Hii mambo tuko tunafanya. Wakati Giselle anaikala iko nafanya emission yake, mufate, share video yake. Wakati True World TV iko nafanya streaming, fata hayo, akikutumia angalia, share basi kwa mwingine. Wakati Swahili TV inakuja pale, angalia notification. Hapana kwanza uliza maswali, what is this? Ya nini hii? I don't know Swahili. What? Sasa you don't know Swahili, ulikuja unaongea Kiswahili leo unakuwa you don't know Kiswahili. Tunataka tuwasaidie wandugu. Usichunge wakati aseme mwenzenu alishaenda, alishasafiri, amekufa, amelala, ndio sasa unaanza kuonesha, oh, si nakuomba maruhusa kumakazi nitashinda. Lakini wakati alikuwa na shida haungeshinda. Lakini sasa siku anakufa ndio siku unaanza kuomba makonje juu uende upate time ya kupiga mapicha na vingine. Please tubadilike. Swali hiko hivi, alikuwa mwizi twamjua. Kwa nini tunasemaga awekwe peponi na tulikuwa tunamjua kama alikuwa mwizi? Kwa nini hatuwezi kusema amekufa alikuwa mwizi? Lakini sasa jua alikufa leo tunaanza kusema ule bwana alikuwa hivi, alikuwa hivi. Bale ba mabera kama ba mabera banani balikuwa Kongo, ba mabera balikuwa baliuawa. Maybe ndio nilisikia bakasema afadhali anakufa. Ha? Lakini mwingine akikufa tu na malfetere na kila kitu anasema alikuwa wa maana. Juu ya nini tunaongea mambo mazuri kuhusu watu wamekufa? Dani anasema kutokulipwa mema na watu haiwezi fanya unaacha kusapoti watu. Sapoti hata wasiotoa sapoti yao kwako. Yes. Hiyo ni ukweli. Hata kama mtu akusapoti, musapoti, usiexpect. Si historia ya Biblia iko wazi ya nani, ya Jonathan na nani na Daudi. Sulemani alita nani, Sauli alitaka kumuua Daudi. Nani alimuokoa? Si mtoto wa Daudi, wa Sauli. Alimfanyia mema. Mnajua historia ya Mefibosheti. Mefibosheti alikuja kuokolewa na nani? Na mfalme Daudi. Wakati alikuwa mfalme katika ufalme wake, ambao hakukuwa anataka vilema, lakini alikuja akamsupport, akamuamusha, akamleta kwenye meza na akule na wafalme. Wandugu, tuwe na moyo wa upendo. Tunaongea juu ya upendo kila siku, tunapiga kelele juu ya upendo. Tupendane. Tujaribu kujinyima katika nyumba, tujaribu kujinyima katika nyumba. Ha? Watu wengine wanakaa hapa, anatoka hapa anaenda Afrika, akifika Afrika anaanza kuongea, unatoka fasi fulani, unaanza kupana habari zenye haukujua na hauongeaki na mtu. Kisha unafika kule unaanza sema wako sawa, kwanza niliwaambia hivi. Hapana. Tupendane, tupendane tafadhali. Sio wakati nakufa ndio nakuja sasa unasema hivi na hivi. Hapana. Tupendane. Kuna comment nyingine nataka kusoma hapa kutoka kwa Mama Katerina, inasema hivi: Bwana mtangazaji, please sindiria kwanza kabisa ile tabia mubaya ya kuweka mapicha za maiti kwa Facebook. Wewe ambaye unaweka mapicha za maiti kwa Facebook, what does it help you? Inakusaidia nini kuweka picha za maiti kwa Facebook? Mbona ule mtu wakati alikuwa hai haukumpostaka? Haukuwahi kumposte. Sikuwahi kuona na mposte. Lakini sasa anakufa ndio anaanza kuchukua mapicha zake, unaanza kujaza kuma nini? Kwa nini? Ule sio mtu, tayari amebadilika, jina imebadilika, hayuko tena binadamu. Sasa unaanza, you have to respect the body too. Ile mwili una expose kwa watu sio vizuri. Tafadhali, mtu anapoenda, we kama ulikuwa unamchukia, bakia kwako, usiende kumzika. Kaa kwako, usiende kumzika. Sio utakuja muonesha mapenzi na ile mapenzi yako utamuonesha, ataijua tena na wakati hayupo. Yeah. Japo hakuna, wanasema anaweka mamaiti kwa Facebook. Japo hakuna siku yenye tulimuwekaga kwa Facebook zetu akiwa uhai. Akifa njo tunaposti maiti. Ndo tunaposti maiti. Yeah. Ni mubaya sana. Kweli hii ni mubaya. Hii ni mubaya. Wakati mtu anakufa ndio mnaanza kuchukua mnapost. Why? Tabia mbaya hii. Tunahitaji deliverance na changement de mentalité. Hivyo ndio Emmanuel amesema. Ndio kabisa, ndio baba. Hiyo kabisa na mimi na support. Tunahitaji deliverance ya ajabu ili tuweze kubadilika. Hata kwa tunachukua tu vitu, mapicha, manini, ndio tunaanza kuweka. Unajifanya kwamba unanipendaka. Huko unanipita eko, hautaki kunijali. Tafadhali tubadilike. Tubadilike kabisa, tuache tabia mbaya mu 2020. Na hatuwezi jua kwa nini Mungu anatuletea makorona za kutumaliza. Maybe juu ubaya wetu ulishakuwa mwingi. Tubadilike. Ya, tubadilike kabisa ili tuweze kuona maisha itakuwa vipi. Mafundisho ya Pastor Mitimingi inaanza vuma. Mafundisho ya Pastor Mitimingi inaanza vuma hivi juu alishafariki. Akiwa hai watu walimuona tu kama wa kawaida. Hivi alishafariki anakuwa star mu Facebook. Unasikia? Pastor Mitimingi alikuwa anaongea, alikuwa anafundisha kutoka Tanzania, alikuwa anapiga mahubiri, alikuwa anafundisha watu, alikuwa anawaonesha watu, anawafundisha watu. Hakuna mtu alikuwa anashare. Leo saa hii mnaanza zitafuta kwa Facebook. Mnaanza kuzishare, mnaanza kukumbuka. Kwa nini? Kwa nini mwanadamu tunakuwa na roho ya vile? Tunakuwa na hiyo roho ya kuchunga mtu kwanza afariki ndio tuanze kufanya vitu zake. Kwa nini? Nikikwambia share video yangu hautaki. Nikikwambia partager video hautaki. Eh? Mtu akifanya live anakuambia share please, hutaki. Lakini siku anakufa, unaanza kusema nani anakuwa na ile foto? Ushindi ndo alisema kasema mtu anaanza kutafuta foto ya tate yake. Wapi tena tate aliendaka? Eh? Please, tuangalie jinsi tutabadilika. Nataka kukukumbusha tu nikwambie kwamba tuko bado kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo ninaendelea kukuachililia mambo, naendelea kukupatia vile ambavyo tungepasha kukupatia. Kwa kifupi, nataka tu nikupatie kitu kidogo, nikukumbushe kwamba tutakuwa bado na mchungaji, tutakuwa bado na mchungaji kutoka Moi's Bridge, ATD Church pale Kenya, ambaye ni Pastor John Mwendwa ambaye atakuwa naye, yeye yuko hapo, Pastor John Mwendwa ambaye anaendelea kukaa pamoja na sisi kila mara anakuwa mchungaji wa baraka katika nani, anakuwa mchungaji wa baraka kwetu, na kwa hivyo uendelee tu kumfuata mchungaji John Mwendwa ambaye yuko pamoja na sisi kila mara katika Winnipeg Swahili TV. So endelea kumfuata wakati ambapo anakuambia kwamba unataka baraka, msupport, msupport, msupport. Umsupport naye. Sio kwa sababu ukisikia kesho hapa waanze kuambia ule mchungaji hayuko tena ndio nasema oh, ningetaka nimsaidie. Please support, msupport mchungaji Pastor Mwendwa, Pastor John Mwendwa, msupport. Bila kusahau ya kwamba tuko na The Wind of Revival kwa Winnipeg Swahili TV. Wakati mchungaji anakuja hapa anafanya neno lake, mfuate, sikia maneno anayozungumzia.
Sikia maneno anayozungumuza. Please. Ndio sababu unaona hapo kwenye skrini zetu tuko na The Wind of Revival ambayo itakuwa Saturday. Usikose kutufuata at 6. Pia jamii la mchungaji Pastor John Mwendwa yuko hapo pia, ambaye tunakuwa naye kesho. Tutakuwa bado tunaleta mahubiri yake ambayo itakuwa inapitwa kwa kipindi kinaitwa The Sauti ya Furaha. So ikiwa unahitaji furaha, njoo. Ikiwa unahitaji furaha, fuata Winnipeg Swahili TV. Mungu atakwenda kukugusa na utaona furaha ya ajabu kwa Winnipeg Swahili TV. Nataka tu kukuambia kwamba wakati wowote ambapo tuko tunaingia hapa, tuko tunajaribu kukumbusha watu, tunajaribu kuwakumbusha kwamba tukumbuke kwamba coronavirus bado ipo. Tunajaribu kupitisha advertisement hizo ili uweze kuelewa, ili uweze kujua kwamba zipo. Unaona, zipo. Corona ipo na tuendelee kujichunga, tuendelee kujilinda, tuendelee kuvaa mask, tuendelee kusanitize mikono yetu, kila kitu. Basi ninataka kukuambia kwamba nitakwenda kwanza kuchukua ka break, ufuate mtumishi wa Mungu Pastor John Mwendwa kutoka hapo Eldoret.
Ya karibu sana, karibu mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. La, la, la. Huyo ni mtumishi wa Mungu kutoka hapo Eldoret. Nataka kukumbusha kwamba mtazamaji, kipindi hiki ni kipindi kinaitwa Sauti ya Faraja ambacho kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Pastor John Mwendwa kutoka hapo Eldoret, Moi's Bridge. Na kwa hivyo ninataka kuambia kwamba kipindi hiki kinaletwa kila Alhamisi ama kila Thursday ama kila jeudi ama kila Thursday, ambapo tutakwenda kuwa na kipindi cha Faraja. Oh, usikose kutufuata, usikose kutufuata kila Alhamisi, usikose kutufuata kwenye kipindi hiki kizuri sana, mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Karibu basi, jiunge na mtumishi wa Mungu kutoka hapo HD Church Moi's Bridge. Karibu sana mtazamaji, karibu sana, karibu sana. Ya, barikiwa na mtumishi wa Mungu kabisa. Winnipeg Swahili TV, kwa kazi zote tunakualika, endelea kucheza, endelea kuenjoy kwa shida zote, faraja na vingine vyote. Usikose kutufuata kila Thursday, tuko kabisa ndani ya studio zetu na tunaendelea kukuletea kipindi hiki kizuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor John Mwendwa kutoka hapo Moi's Bridge, Eldoret, Kenya. Ciao. Basi kipindi hiki ni kipindi cha Faraja, Sauti ya Faraja, ambayo inakukujia kutoka hapa Sauti ya Faraja, ambayo kipindi kizuri kinaletwa na mchungaji Pastor John Mwendwa kutoka hapo Eldoret. Basi mtazamaji, usikose kutufuata kila Thursday, tutakuwa tunakuletea kipindi cha mchungaji kutoka hapo Eldoret. Nataka kuambia kwamba kuna uponyaji, kuna baraka za Mungu, kuna miujiza, kuna mambo makubwa ambayo yanakwenda kutendeka kwa ajili ya kipindi hiki cha Sauti ya Faraja. Ukitaka kufarijika mtazamaji, basi jiunge nasi kila Thursday Kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Mungu akubariki. Kwa maelezo zaidi tuandike kwenye anwani zetu ili kuweze kupata makubwa zaidi na kuweza kuelewa zaidi kuhusu mchungaji Pastor John Mwendwa kutoka hapo ATD Church Eldoret. Ciao, Mungu akubariki.
Karibu sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Huyo alikuwa ni Pastor John Mwendwa kutoka hapo Eldoret ama kutoka hapo Moi's Bridge. Anatoka hapo Moi's Bridge, hapo ATD Church, ATG Church ndo kwenye anahudumu Pastor John Mwendwa. So kwa hivyo nilikuwa nakuambia kwamba huyo ni mchungaji John Mwendwa ambaye tutakuwa naye, tunakuwa naye on Thursday, tutakuwa naye every Thursday, tuko naye. Kumbuka huko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukuachililia na kuambia kwamba tunawashukuru wote ambao mnaendelea kutuangalia kutoka North Dakota, kutoka mahali kote, kutoka Marekani na kutoka wapi kote kwenye mupo. Tunaendelea kuwashukuru na tunaendelea kusema asante kwa kuendelea kutufuata. Jambo langu nilikuwa nikilizungumzia hivi, nataka kumpatia mtu wawili watatu ama mmoja wawili, wale ambao wanaweza kujisikia kupiga simu ili waweze kutukamilishia kipindi hiki. Kwa nini swali letu la leo ama mada yetu ya leo ni kuuliza hivi, why? Kwa nini when you die, that's when people comes to you, that's when people talks good about you? That's the question. Kwa nini wakati unapokufa ndio wakati watu wanakuja wanaanza kuongea mazuri kwako kukuhusu wewe, na wakati ambapo ulikuwa hai hawakuongea vizuri kwako? When you are alive, nobody talked good about you, but by the time you passed away, that's when everybody comes to you, comes and starts saying good things to you. Why can't they say bad things? Kwa nini hawawezi ongea mambo mabaya ila wanaongea tu mambo mazuri? Wanaonesha nini? Wanamaanisha nini? Ikiwa uko natufuata na unaweza kuwa na muda wa kupiga simu yako dakika kidogo, dakika 2-3, karibu sana. Namba ya simu iko hapo kwenye skrini yetu. Ukitaka namba ya simu iko hapo mbele. Namba yetu ya simu ni 204-8694-460. Piga hata WhatsApp tutakuchukua. Kwa nini? Swali ni kwamba why? Why? Why is when you passed away, that's when people comes and start talking good about you. But when you are alive, they didn't talk good about you. Hiyo ndio swali niko nauliza. Mtazamaji ambaye anatufuata, unajua kuna mambo mengi ambayo mimi huwa kila mara ninajifunza, na kuna mada zingine fulani ambazo tutakuwa tukizipitia pitia, mtakuwa mnaiona kwamba ni mada yenye iko crooked, lakini nataka kuambia kwamba sisi tuko hapa, tuko tunaongea general, hatukuji kuchamba mtu, hatukuji kuattack mtu, ila tunakuja ili tuweze kujaribu kunyoosha pale ambapo kulivunjika, pale ambapo kulipengama, sisi tuko tunajaribu kupengama. Na ni wakati ambapo ninazungumza vile, haijamaanisha kwamba mimi niko perfect, haijamaanisha kwamba mimi sipengami, ninakuwa na udhaifu wangu pia, ninaweza kuwa na udhaifu wangu, lakini hata mimi wanasema ukichonga kidole hivi, kidole kingine kinakurudiliaga. Unaona? So that means wakati ambapo tunazungumza hivi, tunajaribu kuangalia namna gani, how can we save our community, how can we save our society, tunaweza kubadilisha, how can we change. Najua mabadiliko yakija hayakujagi haraka na yachukue nafasi, ila mabadiliko yanakuja polepole. Changes has steps that you have to go through. See, whenever it comes, it doesn't happen immediately and done, but it goes with time and process. Mtazamaji ambaye unayetufuata, ukiwa Australia, ukiwa Canada, ukiwa US, ukiwa Africa, ukiwa Asia, mahali pote kwenye unaweza kuwa unatufuata, jaribu kufikiria hili jambo lenye tuko tunazungumzia. Jaribu kulizungumzia hili jambo tuko tunalizungumzia, jaribu kulifikiria. Ujaribu kulifikiria hili jambo ambalo tuko tunazungumzia. Kwa nini mtu anapokufa ndio watu wanajaribu kuongea vizuri kumuliko? Kwa nini mtu anapofariki ndio watu wanachukua nafasi ya kusema alikuwa mzuri, alikuwa hivi, kweli ule alikuwa hivi, kweli ule alikuwa hivi? Kwa nini? That's the question I'm asking. Kwa nini? Why? Why?
Why, why, why? Ikiwa leo unaishi ni kwa sababu ulipata neema ya kuishi, lakini watu wengine wanapokuona wanaanza kusema afadhali vile aliondoka, afadhali vile alikufa. Kisha lakini ukiwaona mbele, wao ndio watakuwa wa kwanza kwa mstari wa kwanza kununua masanduku na vingine. Tusaidiane wandugu, tusaidiane. Upendo wa Kristo ujae pamoja nasi. Tusiwe tu na upendo wa kukuja makaburini kama vile Mama Catherine alisema kwamba watu wanakuja na manani pale makaburini, makamera kubwa kubwa, vitu vikubwa vikubwa ndio vinataka kuonesha kama tuna wapenda, mlitupenda, mlifanya hivi. Please tujaribu kubadilika ili tuone kama tunaweza kubadilisha mazingira na historia ya mtu mweusi na historia ya Mwafrika na historia ya Mubantu na historia ya Mkongomani na historia ya Msudanizi, historia ya Mkenya, historia ya Muganda, historia ya kila mtu. Tafadhali tujaribu kubadilisha maisha yetu, tubadilishe mitazamo yetu, kwa sababu haiko ndio maisha Mungu alituumba ndani. Mungu alituumba ili tuweze kukaa mmoja hadi mwingine, tujadiliane, tujaliane mmoja hadi mwingine. Lakini sasa kwa nini leo? Kwa nini? Why today? Why? Nipende na mimi nitakupenda. Ndio vile Pastor Thomas analiimbaka, unipende nami nitakupenda. Nioneshe tabasamu nione upendo wa Kristo. Nioneshe tabasamu nione upendo wa Kristo. Unipende nami nikupende. Napenda huo wimbo sana. Nipende nami nikupende, nioneshe tabasamu nione upendo wa Kristo. Sio kwa sababu tunakutanana, tunanuniana, kisha siku ambayo mmoja wenu anapotoweka katika ulimwengu. Unajua kuna jambo ambalo nataka kuzungumza, kama kuna umewahi kuliona. Walikuwa wanatuambia hivi kwetu kwenye tulikomalia pale Kiliba, kwetu pale Kiliba City, eh? Watu walikuwa wanatuambia, walikuwa wanapenda kutuambia ukiona mtu analia sana kukilio, ujue iko suspect. Anaweza kuwa yeye ndo aliua. Anaweza kuwa yeye ndo alifanya hizo vituko. Yaani ukiona mtu analia anajitupa, anasema huyu anakuwa suspect. Unaona? Anakuwa suspect. Unaona? So kwa hivyo tujaribu kuangalia, tusikue sana, tusioneshe kama tunapendana sana wakati mtu ameshafariki ndio tuanze kuonesha upendo zaidi, na wakati ambapo tungeweza kuoneshana upendo hatukuoneshana. Unaona? Kama nilikuwa mubaya, mimi nilikuwa mubaya, sema tu afadhali vile amekufa alikuwa mbaya. Kama nilikuwa mzuri, basi sifa zangu zitafatana nami, kama vile mwimbaji aliimba, matendo yake yamfuata, mzigo utabeba mwenyewe. Tuacheni kidomodomo, tuacheni vidomodomo, maandiko yasema wazi, kama mtu akifa matendo yake yamfuata, mzigo utabeba mwenyewe. Tuacheni kidomodomo. Ilikuwa ni swali alikuwa anauliza wachungaji, nielezeni. Nielezeni wachungaji, nielezeni. Tusikuwe watu wa kuanza kufuatilia maisha sana, wakati ambapo ungesaidia mwenzako huku msaidia, ile kipindi Mungu anamchukua ndio nakuwa sasa Mungu amweke mahali peponi. Mungu amweke. Wewe unajua kwenye Mungu anamweka. Kwanza kusema Mungu amweke mahali peponi. Kwa nini? Kwa nini tabia ya hivyo kuhusisi watu weusi haswa? Kwa nini that behavior? Ile tabia ilitutoka wapi? Tabia ya kuona tu kama, tabia tu ya kuona kama kusema uweze kuweza maisha lazima ufanye tu vitu vingine tofauti. Tupendane, tupendane, tupendane. Daniel Kitatangi akaimba tupendane, tupendane wa Kristo. Kama unataka kuenda ku Facebook, ku YouTube, enda utapata hiyo wimbo naimba tupendane ya Korale Yerusalemu ya Kasenga. Inasema tupendane. Mchungaji ana mahubiri yake on Saturday.
Kisha unaikala tu hutaki kuona, una scroll, una scroll, unapita uende kwa TikTok uangalie angalie wale wa kurukaruka na mahubiri iko yenyewe inapita pale ku Winnipeg Swahili TV na Saturday saa 12. Hautaki kuifuata. Apotre Mandusi anapoanza kuhubiri unapita, ni kama unapita unaanza ku criticize. Kesho mchungaji akiondoka unakuwa wa kwanza kulipa mandege uende US, uende wapi kwenda asa unaenda kumuzika. Hii ni upendo, ni unafiki. Hii ni unafiki. Mungu aendelee kutusamee wapendwa, Mungu aendelee kutusamee wandugu. Ha? Nilisema hivi wakati tumeishi hapa hatukukuwa na Winnipeg Swahili TV. Leo Mungu anatupatia neema, tunaanza kufanya Winnipeg Swahili TV. Kwa nini usiwezi kuwa mmojawapo wa mabadiliko? Kwa nini usiwezi kuja uungane na Winnipeg Swahili TV tufanye tuweke historia katika mji wa Winnipeg? Kwa nini? Sio lazima uongee Kiswahili. Kwani huwezi kuja hapa kwa Winnipeg Swahili TV no ongee ufanye kipindi yako kwa Kiingereza? Kama unataka Kiingereza hutaki tena Kiswahili. Lakini lengo ni kwamba BBC ziko, BBC Swahili siko. Kwani wale wanafanya BBC Swahili ni wapumbafu? Si ni wasomi wanajua? Ha? Unatoka Kenya, unatoka Afrika, mahali kote unatoka, hujui huku ulifanya journalist. Unafikiria utafika hapa kisha unaingia CTV? Ama utakuja uingie CBC? Eh? Lazima ukuje uanzie chini. Tuende tunapanda na sisi tunaweza fanya historia ya maisha hapa Ulaya. Na sisi tuwe tunapata hata wakati ambao tunaweza kuchezea watoto wetu nyimbo zao. Eh? Tunapata nafasi ya kuwachezea pia nyimbo zao watoto wetu, na sisi za Kiswahili tunaweza zicheza. Tuna kipindi cha kucheza nyimbo za tamaduni. Nani mzungu ataenda kuchezea nyimbo ya tamaduni? Eh? Nani leo utatoa ka album kako hapa kisha wewe kutivia wazungu waende akuchezee? Iko na muda na wewe. Support kazi ya wengine, usichunge mtu aingie kuzimu ndo na kuya sasa unaanza sema oh kweli alikuwa na maono. Maono gani wakati haukumsupport? Kama vile ndugu Olivier alisema una uwezo, unajua kwenye kuna nafasi yenye ndugu yangu unaweza saidika hivi. Unataka kwanza nikuje nikupigie magoti, nianze kukulilia, uko busy na maisha yako. Eh? Unajua ukijipatia muda kidogo na mimi unanifanya tajiri. Hujui kama kupitia hii unaweza faidika. Lakini kesho Mungu akiniondoa na kuwa wa kwanza, huyu jamaa nilikuwa nampenda, alikuwa kabisa kijana suja, alikuwa amejitahidi. Unaongea nini baada ya wakati ambapo ungeniwekea mkono huku nikuja kuni give hands? Tuache unafiki, tuache unafiki. Tuache unafiki. Let's be real. Let's be real. Hivyo ndo Waingereza wanasemaga let's be real. Yeah, hiyo ni unafiki kabisa. Tuache kabisa unafiki. We want to be real. Yeah. Basi asante na kushukuru mtazamaji ambaye anaendelea kutufuata. Nitakwenda kukuachia wimbo mzuri sana, wimbo mtamu sana. Ufuate huo wimbo, ufuate maana ya huo wimbo, kisha baada ya huo wimbo utaniambia. Baada ya huo wimbo utaniambia, kisha utanipigia simu. Utanipigia simu uniambie, bwana, huu wimbo wako, huo wimbo ambao uliweka ni wimbo wa maana. Wewe utaniambia baada ya kusikia huu wimbo. Yeah. Baada ya kusikia huo wimbo utaniambia. Basi endelea kuufuata kwanza.
Ningeomba talaka, lakini namwogopa Mungu. Mungu, narudi saa 8 za usiku mmelewa, kugonga milango na kupiga kelele. Narudi saa 8 za usiku mmelewa, kugonga milango na kupiga kelele. Huku unadai huyo ni binamu yako, starehe gani kila siku kunywa, na huyo ni mtoto wa.
Matibabu. Vifo vingi hutokea kwa kukosa misaada na kutomudu gharama za matibabu.
Yatupasa tusaidiane.
Vifo vingi hutokea kwa kukosa misaada na kutomudu gharama za matibabu. Vifo vingi hutokea kwa kukosa misaada na kutomudu gharama za matibabu.
Yatupasa tusaidiane.
Muonapo barabarani ajali imetokea ya watu kujeruhiwa, wanahitaji msaada wenu wa hali na mali.
Tubadilike na tujenge tabia ya kupenda kuwajali wengine, yatupasa tusaidiane.
Muonapo barabarani ajali imetokea na watu kujeruhiwa, wanahitaji msaada wenu wa hali na mali.
Tubadilike na tujenge tabia ya kupenda kuwajali wengine, yatupasa tusaidiane.
Siku hizi maradhi mengi yamezuka ambayo husababisha vifo na wagonjwa kuteseka. Basi tujenge tabia ya huruma kwa wagonjwa, yo yo. Huruma, huruma yo yo.
Tusaidiane wanadamu.
Yo. Huruma he, huruma jama ye.
Tusaidiane wanadamu.
Siku hizi maradhi mengi yamezuka ambayo husababisha vifo au wagonjwa kuteseka. Basi tujenge tabia ya huruma kwa wagonjwa, yo yo. Huruma ye, huruma jama ye.
Tusaidiane wanadamu.
Yo. Huruma ye, huruma jama ye.
Tusaidiane wanadamu.
Ingawa kuishi ni bahati na kufa ni lazima kwetu sote.
Kwetu sote.
Ni vyema wana ndugu kupanga mikakati kuchangia kuokoa maisha yao ili kuokoa vifo vya jamii visitokee. Ndugu zangu we,
Tusaidiane wanadamu.
huruma kwa wagonjwa,
Hurumayo, hurumayo, tusaidiane wanadamu.
ingawa kuishi ni bahati na kufa ni lazima kwetu sote.
Kwetu sote.
Ni vyema wana ndugu kupanga mikakati kuchangia kuokoa maisha yao ili kuokoa vifo vya jamii visitokee.
Hurumayo, hurumayo, tusaidiane wanadamu.
Huruma huruma kwa wagonjwa jamani,
Hurumayo, hurumayo, tusaidiane wanadamu.
Majaliwa yake Mungu we kuona mwaka, na nikauona mwaka, maliza mwaka, ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka.
Ni vizuri ndugu kuweka vikao na kujadili gharama za matibabu. Ni vizuri ndugu kuweka vikao na kujadili gharama za matibabu kuliko kuwatelekeza bila msaada wowote. Inapaswa kutetea maisha yao wanapokuwa wanaumwa.
Na nikauona mwaka, kamaliza mwaka, ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka. Na nikauona mwaka, kamaliza mwaka, ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka.
Ni vizuri ndugu kuweka vikao na kujadili gharama za matibabu. Ni vizuri ndugu kuweka vikao na kujadili gharama za matibabu kuliko kuwatelekeza bila msaada wowote. Yatupasa kutetea maisha yao wanapokuwa wanaumwa.
Na nikauona mwaka, kamaliza mwaka, ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka.
Yeye lile, yeye lile, yo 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 lile.
Na nikauona mwaka, kamaliza mwaka, ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka.
Badala yake mnaonesha ufario msibandio,
Ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka.
badala yake mnaonesha ufario msibandio,
Ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka.
na makamera ya video mazishinio,
Ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka.
na makamera ya video jamanio mazishinio.
Ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka.
Tabia hiyo kibinadamu jamanio haifai.
Ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka.
Tabia hiyo kibinadamu jamanio haifai.
Ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka.
Ni majaliwa yake Mungu kuona mwaka
Ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka.
Ni majaliwa yake Mungu jamani kuona mwaka.
Ni majaliwa yake Mungu we kuona mwaka.
Ni majaliwa kuona mwaka jamani.
Ah, jamani, tuwe na huruma kwa wagonjwa wetu jamani.
Karibu sana, unaendelea kuitazama Winnipeg Swahili TV, nikiwa hapa nikiendelea kumalizia katika programu yetu ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusu kwa nini watu wanafanya upendo wakati ambapo mtu anakufa.
Kuugua sio kufa, tuwasaidie wagonjwa wetu jamani. Ah, Sikinde, ngoma ya ukae,
Na muziki huu unaitwa ni wa grupe inaitwa Milimani Park.
ngoma kubwa, ngoma nzito.
Milimani Park, ukienda pale unaandika Milimani Park wa Tanzania utauona pale Milimani Park. Kuna mtu ameuliza muziki huu unaitwaje? Ya, unasikia kama jinsi wanavyozungumza, wanasema kwamba tabia hii wandugu tuiache.
Amri Juma,
Tunaonesha misibani ndio tunaonesha matabia za mtu kukufa, ndio tunaanza kujitokeza na tunaenda makaburini, tunaanza kufanya mavitu pale, lakini wanatuambia tuachane na hiyo tabia, tujue kwamba sisi wote ni binadamu, tunahitaji mmoja hadi mwingine, tunahitaji kusaidiana, tunahitaji kuwa pamoja, tunahitaji kuendelea kuoneshana upendo hata kama bado tungali hai.
pole baba kwa ajali iliyokupata. Ugua sio kufa.
Usichunge wakati ambapo mwenzenu atakufa ama atapelekwa makaburini, ndio sasa wakati unaanza kuonesha unakuwa na mapendo zaidi ama na upendo zaidi. Unakuta hata wengine siku ya kuzika ndo wakati wanaenda wanavaa mapantalo zinachanika magoti, eh?
Vala manguo za mzuri kama unaenda ndio wakati wewe unapiga fashion wakati mwenzenu anaenda kuzikwa, kuliko ulie na huzuni. Ndio wakati wewe sasa ni kama ile nguo ulikuwa navala unaanza kupiga sama stili. Please tujaribu kubadilisha nyumba ya matanga inakuwa na huzuni, sio nyumba ya furaha wala nini. Lazima tuendelee. Sauti yangu iko chini, hamunisikii? Mi nasikia kwamba mnanisikia vizuri sana. Niko kabisa, naendelea kuachililia kabisa kutoka hapa Sauti ya Winnipeg ama Swahili TV. Endelea kunifuata tu, niko hapa ndani ya studio, ninaendelea kukusikiza mimi na kufuata. Ikiwa haunifuati, maybe ni simu yako ama runinga yako ambayo kwenye unanifuatia, lakini najua sauti iko vizuri. Basi nilitaka tu kukuambia kwamba Mungu akubariki na kuambia kwamba asante kwa kuendelea kutufuata, asante kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwa wakati wote ambao ulikuwa pamoja nasi, na kuambia kwamba kumbuka kuvaa barakoa. Kwa wale ambao wanajua barakoa, barakoa ndio tunaita mask. Tanzania wanaita barakoa ama Wakenya wanaita barakoa. So unavaa maski yako ili uweze kujikinga na viini virusi vya corona. Na pia usisahau kusanitize. Usisahau kuchukua sanitize yako kusafisha mikono mahali pote kwenye utakuwa kwenye uko na alcohol, pitisha pale, osha mikono yako, pitisha kabisa ili uweze kujisafisha vizuri. Basi kwa hivyo ningependa tu kukushukuru mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV kusema kwamba ninawapenda na ninawashukuru nyinyi wote ambao mnaendelea kunifuata kila mara, na siwezi kuwamaliza wote kuwataja, mko wengi zaidi. Naona Olivier Baraka, naona Evangeliste Moise Ate Mbate, pia tunaona my top fan Mama Catherine pia, naona brother Onam kutoka hapo North Dakota, naona Daniel K kutoka hapo, James kutoka hapo Minnesota, naona Mwamini Dorothy kutoka hapa Winnipeg, naona pia ni wengi sana, sijui naweza Ambassadeur de la Paix, naona Pasteur Theo, naona sijui nani, Pasteur Moise, sijui na wengine hata siwezi wamaliza. Please, Mungu awabariki kuendelea kutufata. Nataka kuambia hivi, ninapotoka kwenye studio zetu, nataka kukumbusha kukuambia kwamba bado katika community kuko kilio. Hatujazika kiongozi wetu ambaye alituacha. Kufatana na jinsi tulisikia itaweza kuwa le 18 ya huu mwezi, kufatana na mipango ambayo ipo, na tutaendelea kujulishwa zaidi mipango mingine jinsi inavyoendelea. So kwa hivyo endelea tu kutufuata kupitia hapa Winnipeg Swahili TV, ambapo tutaendelea kukupatia program kama vile kawaida. Na nataka kukuachia hili jambo la mwisho. Tulikuwa tunasema jinsi ya kusapotiana. Tunasema kusapoti mwingine ni kitu cha muhimu. Na wakati ambapo tunasema kusapoti mwingine ni kitu cha muhimu, kuna huyu kaka ambaye amefanyikiwa akapata neema ya kutoa wimbo wake. Na huu wimbo wake bado ni mpya, na huu wimbo unakuwa wimbo mzuri. Anaitwa Deo Kiza Baba. Alitoa huo wimbo, ni kijana kabisa, kijana mdogo kutoka huko Kongo, lakini anaishi hapa Canada. Amejaribu kutoa wimbo wake. Ningekuomba huo wimbo nitakuchezea au saa hii nikikuacha, kisi nikifunga studio yangu nitakuwa nikikuacha na huo wimbo ili uendelee kuenjoy. Baada ya kumaliza kuenjoy, uende kwenye YouTube. Ingia kwenye YouTube, uende utafute huo wimbo, kisha usubscribe kwa channel yake, kisha uendelee kumpatia comment, ushare, na baada ya pale utamupatia moyo ili aendelee kuwa pamoja nawe. Nimekuambia kwamba kesho tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor John Mwendwa kutoka Kenya, na pia tutakuwa on Friday tutakuwa na Adolf Rabson ambaye atakuwa anazungumzia kuhusu planning, kuhusu financial, unaona, kutoka Ottawa. So na pia atakuwa hapa kwenye Winnipeg Swahili TV pia, na vile vile tutakuwa pia tunakuwa na kipindi chetu on Friday, on Saturday ambaye tutakuwa na mchungaji Pastor Theo ambaye atatuleta kipindi chetu ambacho tunakiita The Wind of Revival. The Wind of Revival, yani uamsho yani upepo wa uamsho. So upepo wa uamsho. So endelea kutufuata kabisa, uendelee kutufuatilia ili uweze kupata kitu ambacho kia maana, ambacho kitakusaidia, ambacho utasikia kwamba ni kitu. Ulikuwa nami kwenye studio zako hapa ndani ya Winnipeg Swahili TV, mimi wako Solomon Baleke kutoka hapa Winnipeg studio ya Kiswahili. So kwa hivyo ikiwa unaweza jisikia kwamba una jambo la kuongea, una jambo unaweza kuambia watu, niambie, tutazungumuza na tutapanga jinsi. Sio lazima ufike hapa, lakini tunaweza kupanga jinsi utaweza kuwaona watu, kuwazungumzia na kuwaambia. Hata kama ukiwa Marekani, ukiwa wapi, ukitaka kwamba uweze kuzungumza jambo kwa Winnipeg Swahili TV, tutakupatia nafasi kwenye, tutaweza kujaribu kukuleta kwenye video call ili uweze kuzungumza, ama kwa Zoom ili uweze kuzungumza. Na jambo lingine ningetaka kusema, wandugu, tunahitaji msaada wenu. Tunahitaji msaada wenu. Ikiwa leo tunasimama hapa ni kwa sababu kuna watu ambao walisimama na sisi wakakubali kutusaidia, kutununulia vitu, na leo tunafanya hii kazi kwa sababu kuna watu walikubali kusupport. Kuna watu wanaleta kamera zao, wanakuja wanatupatia kamera. Kuna watu wanakuja wanatununulia maprogram. Unaona? Sitakosa kuwashukuru wale ambao waliweza, hasa zaidi mdogo wangu ambaye alisimama na mimi, alikubali kunifanyia surprise nyingine yenye sikuweza kuelewa, lakini namshukuru pia na Mungu aendelee kumbariki. Na pia ninaendelea kuambia kwamba sasa kufuatana na program ambayo tuko tunahitaji pia tukue na Zoom. Tukue na Zoom, na unaona Zoom zetu zenye tuko nazo za dakika kidogo zinaisha, lakini tunaomba Mungu aweze kutubariki tupate Zoom ya 200 peke yake tu, ya Zoom ya 200 tununue ya mwaka mzima ya 200 ili tukue tunawaleta kuma Zoom, kwa sababu leo tungepasha kuwa na watu wengine kuma Zoom, lakini kufatana na ile mida ya nyaa tunatumia malinki, zile linki kwa sababu zinamalizika haraka, hawakuweza kuingia kwenye Zoom. Lakini ikiwa Mungu atakugusa na usikie kwamba unaweza kunisupport kwa ile kusudi na wewe ununue, uchangie hata kwa Winnipeg Swahili TV, ununue hata ile Zoom yenye tutakuwa tunafanya hemo ile kazi, tunaweza kushukuru. Basi Mungu akubariki na Mungu aendelee kukulinda kwa usiku mwema ambao unakwenda kuwa nao. Tasema Mungu akubariki. Nilikuambia usikose kusubscribe kwenye channel yetu. Enda tu kwenye YouTube, andika Winnipeg Swahili TV, utatupata pale, utaona logo ya yellow, utapita unaona video ziko pale nyingi sana. Endelea kuziangalia, endelea kuzichangia kwa wengine pia, endelea kuzifuata. Kuna mashauri mengi, kuna mafundisho mengi, kuna mawazo mazuri ambayo unaweza kuchukua ndani. Na baada ya pale Mungu atakubariki. Usikose kusubscribe, usipite tu bila kusubscribe. Subscribe kwa channel yetu na Mungu atakugusa na ataendelea kukubariki. Acha tuende kusikia wimbo wa Frere ama brother wetu Deo. Deo ni kijana ambaye amekomaa hapa, amekuja hapa Canada kutoka Uganda, na leo Mungu amemfanyikisha, amepiga wimbo mzuri, wimbo ambao kabisa nimeufurahia na wewe najua utaufurahia. Basi Mungu wangu akubariki, kwa sababu ndio baraka zinatoka kwa Mungu, vile lazima tuzichukue. So Mungu akubariki.
Uishi milele, Masia Mwokozi, uko mwema Bwana, upewe sifa, uinuliwe milele yote, unastahili heshima, uheshimiwe, uliyetoa maisha.
Yako kwa ajili yangu kupata uhuru, nitakusifu, takuabudu, kwani wastahili kutukuzwa na kuheshimiwa maisha yote. Jire uliyetoa maisha yako kwa ajili yangu kupata uhuru, nitakusifu, takuabudu, kwani wastahili kutukuzwa na kuheshimiwa maisha yote. Jire ninapotafakari juu ya ukuu wako unanifanya nifurahi na kukuamini. Kila ninapotafakari juu ya ukuu wako unanifanya nifurahi na kukuamini. Ndio maana nasema asante, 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 asante. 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 Toka juu mpaka chini ulikuja, ukaacha utukufu nazo enzi zako ili kuniokoa. Ulinifia, ulitukanwa na kudharauliwa kwa ajili yangu Bwana. Ndio maana mina sababu ya kukusifu na kukuinua. Uko mwema, uhimidiwe, yomovomi data. Uko mwema, uhimidiwe, yomovomi data. Kila ninapotafakari juu ya ukuu wako unanifanya nifurahi na kukuamini. Kila ninapotafakari juu ya ukuu wako unanifanya nifurahi na kukuamini. Ndio maana nasema asante, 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 asante. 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 Nasema niye wakulirukanisa wakongwa.
Much love. Baba Kisa.
Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba.
You're not Julius Caesar, okay?
Karibu sana mtazamaji wetu, njoo.
No, I'm not.